Tokeni huko, msumbue.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد النبي المصطفى الكريم، وبعد، معاشر الحاضرون، ndugu zangu katika imani, jambo la mwanzo ninapenda kuhusia juu ya suala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameufungamanisha ufaulu kwa wanadamu katika kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa alfaul an tafuza shay'un fi dunya, faulu sio wewe kufaulu chochote katika dunia, innama alfaul an tuzahzaha fi nnari wa tudkhila aljanna. Ufaulu wa kweli ni mtu kuwekwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kumuingiza katika pepo yake. Huu ndio ufaulu wa kweli. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuona katika hotuba yetu ya leo ya Ijumaa ikitaallaq na masala mazima ya shirki na ikihimiza juu ya masala mazima ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na baadaye tukaona kalima zote ambazo mashekhe wetu wamezitoa kwetu sisi zikitaallaq na masala mazima ya tauhid, na nimechagua mimi na nimependa kutanguliza au kuleta muhadhara huu unaokuja kueneza na kusambaza na kuendelea pale ambapo walipoishia mashaka zetu katika muda huo uliopita, na tutazungumzia masala mazima ambayo yanataallaq na tauhid katika nyanja zake zote. Tutazungumzia masala mazima ya tauhid, kwa sababu tauhid ni elimu ambayo la yanbaghi liaqilin bifahmihi lam yabtaki, elimu ambayo haitakikani kwa mtu yoyote mwenye akili asitafute ufahamu na kujifunza masala mazima ya tauhid, haitakikani. Tunaona kabisa tauhid ni jambo ambalo litakalo okoa watu kutokana na moto Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameipinga vikali na kukemea shirk na akaiandalia adhabu kali ambayo Muislamu au mtu mwanadamu hawezi kuepukana na adhabu hiyo ikiwa amejiingiza katika masala mazima ya shirki. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha hilo. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kusamehe, ana sifa ya kusamehe waja wake wote katika madhambi yote isipokuwa shirki, lakini kwa yule anayetaka. Kwa shirki ni dhambi mbaya ambayo inampelekea mtu kukaa katika masala katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na awwal wajibin 'ala al-'abid, jambo la mwanzo la wajibu juu ya waja, maarifatul ilahi bitasdid, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya usawa. Hii inakuwa silaha kubwa kwa Muislamu au mu'min kutoingia katika masala mazima ya shirki. Amjue biannahu wahidun la nadhiru, amjue Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mmoja, la nadhiru, hana yule ambaye anayefanana naye, yani akawa Allah subhanahu wa ta'ala ana yeye mfano wake, la, hakuna mtu kama huyo au kiumbe kama hicho. Na tunaanza kabisa na masala mazima ya sifatullahi wa asma'uhu, sifa za Allah na majina yake. Hii ni tauhidi ambayo kwa Waislamu wengi tumefeli katika tauhidi hii, tumefeli katika tauhidi hii. Na kuna baadhi ya watu Waislamu Wanafanya tahrif katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja nafsi inaonyesha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao wanazikanusha nafsi hizo na kuzifanyia tahrif na ta'til katika kuzipinga na kuzipotosha sifa hizo au majina hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala athbatahu lahu, amejithibitishia yeye sifa hizo, au sifa hizo amezithibitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa Mola wake. Kwa hiyo tuna msingi mkubwa wa kuzikubali na kuziamini na kuziitakidi na kuyatakidi na kuitakidi yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Misingi miwili ambayo Muislamu anatakiwa nayo. Msingi wa mwanzo, uthibitishe zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nazo yeye mwenyewe, au msingi wa pili uthibitishe zile sifa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kuwa hizo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hapo usizikubali sifa hizo. Kwa hiyo ithbatun ma athbatahu Allah, kuthibitisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekithibitisha binafsi, amethibitishia kitu hicho nafsi yake au jina lake, jina akathibitishia nafsi yake, au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akathibitisha katika sifa fulani kwamba hiyo sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunatakiwa tuiamini sifa hiyo. Kwa msingi wa kwanza Qur'an, msingi wa pili Sunna, kwa sababu sunna tufassiru al-Qur'an, sunna inafasi na inaweka wazi Qur'an, watubayinuhu, na inaibainisha Qur'an, watadullu alayhi, na inajulisha Qur'an. Na sunna zimegawanyika katika aina tatu. Sunna zimegawanyika katika aina tatu, na kutokana na majadili yetu hii haituruhusu kuingia katika mada hizo, tunaendelea na mada yetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa ambazo sisi hatutakiwi tumsifu nazo sifa hizo au kumthibitishia majina hayo, isipokuwa tuyapate hayo katika Qur'an na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amejithibitishia au amemthibitishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu subhanahu la samiyya lahu. Allah subhanahu wa ta'ala hana somoe, yani yule kufanana naye jina, wala yakufia lahu, wala yule anayefanana naye kimaumbile, yule kumtosheleza Allah subhanahu wa ta'ala hana, wala nidda lahu, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika yeye, ametakasika na hilo. Wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala wala halinganishwi na viumbe vyake. Fa innahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairihi, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anajijua kiundani na anavijua viumbe vyote, viumbe vyote vile Allah subhanahu wa ta'ala yeye anavijua. Wama tahmilu, na vile ambavyo vinavyobeba, min untha, vile viumbe vya jinsia ya kike, kwa mwanamke yule anayembeba tumboni, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wala tad'u, na wale havijifungui hivyo viumbe vya jinsia ya kike, illa biilmihi, isipokuwa kwa elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa leza likaja swali, sasa hivi utandawazi umeenea, inaita urbanization, umeenea utandawazi eh, kwamba sasa hivi kuna vifaa mtu anaweza akajua kitu kilichokuwa tumboni katika jinsia ya kike, mama eh, wanasayansi wanaangalia bwana, huyu mtoto wa kiume wa kike na nini na nini. Je, kisifa haifanani na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah si anajua vilivyomo tumboni kwa wanawake, vile vinavyobeba jinsia ya kike, mimba. Je, hawa wanajua, hawa wanasayansi wanajua kilichomo mle tumboni kwamba hiki jinsia ya kike, jinsia ya kike ni kina kadha na kadha na kadha. Eh? Hii sifa ishirikiani na Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunasema kwamba sifa hii anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndo anajua vile vile vilivyokuwa katika tumbo vya Viumbe vya jinsia ya kike, kama ni panya, kama ni mwanadamu, kama ni ng'ombe, ile mimba Allah subhanahu wa ta'ala anajua na wala havijifungui isipokuwa kwa elimu yake, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu. Wanasayansi pia wanajua. Je, hawashirikiani na Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo? Jawabu la. Wanasayansi wao wanakuja kujua baada ya kusha kile kiumbe sasa kishaanza kujitengenezeka. Sasa hapa ndo anapata kupambanua kwamba hichi ni cha kike au hichi ni cha kiume. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakijua kabla ya kuwa kwa binadamu. Kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kukiumba ni kalamu. Japokuwa kuna ikhtilafu za wanazuoni, wengine wanasema kitu cha kwanza cha kuumbwa ni arshi, lakini imetajwa kalamu ndio kitu cha kwanza kuumbwa katika dunia, kwa sababu makusudio ya hapa ni vile vitu vya ulimwenguni, vya duniani, na arshi si katika vitu vya duniani. Kwa kitu cha kwanza ambacho wamekubaliana wanazuoni kuumbwa ni arshi, lakini katika vitu vya duniani kitu cha kwanza kuumbwa ni kalamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuiumba kalamu akaiambia uktub, andika. Allah subhanahu wa ta'ala aliiambia kalamu andika. Kalamu inamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, niandike nini hapa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema andika zile akdar, zile kadari za kila kiumbe ambacho kitakuja kuwa katika dunia hii. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawajua kabla ya kuletwa katika ulimwengu huo. Kwa sifa hii haiwezi kufanana na wanasayansi. Kwa hiyo hakijipungui kile kilichobebwa na jinsia ya kike illa biilmihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Kullu shay'in, kila kitu, halikun illa wajha, kila kitu ni chenye kuangamia isipokuwa uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ishkaria ya watu, mtihani au dosari, matatizo ya watu wakiambiwa bwana Allah ana uso, Wanaenda moja kwa moja kufananisha uso wa Allah na viumbe vyake. Hivi ni vitu viwili tofauti. Leo itokee tukwambia bwana kima si ana uso au ngedere si ana uso, bwana wewe uso wako kama ngedere, ugomvi. Kwa hiyo kama wewe ulivyokubali uso wako na ngedere ni uso miwili tofauti, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ana uso, lakini yaliqu bijalali, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala unaendana na utukufu wake. Kwa hiyo ishkalia ya watu wakiambiwa Allah ana uso, kwamba wewe mfananisha Allah na kiumbe. Eh? Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuthibitisha sifa yake pale alipomwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kilichokuzuia wewe kukisujudia kile ambacho mimi nimekiumba kupitia mikono yako? Kwa hii ikawa aya inayothibitisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya nini? Mikono. Sasa wale watu wa taharif na ta'til wanasema kwamba aya yote inakuja katika Qur'an inaonyesha mikono, inathibitisha sifa ya Allah ya mkono, kwamba pale haijakusudiwa mkono, pale kukusudiwa nguvu. Eh? Sisi tunawaambiaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema bali yadahu mabsuutatan, bali mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mikunjufu miwili. Sasa wewe tafsiri kwamba pale zile nguvu zile ndio tafsiri zao kwamba ikija aya katika Qur'an inaonyesha mkono wa Allah, wanaona kumtakasa Allah wasimthibitishie kwamba Allah ana mkono. Wanasema kwamba hapo kilichokusudiwa ni nguvu, bali yadahu mabsuutatan. Haya tafsiri nguvu za Allah mbili. Kama Allah ana nguvu mbili, wewe una nguvu ngapi? Kwa hiyo hao watu wa taharifu wanaingia katika sehemu mbaya ambayo wao wenyewe hawajui. Kwa hiyo katika sifa nyingine ambayo inaonekana hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anajithibitishia mwenyewe kuwa yeye ana mkono, ana mikono, lakini mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala inaendana na utukufu wake, haifanani wala haifanani thumma haifanani na kiumbe cha aina yoyote ile. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalat alyahudu, na vile vile Mayahudi wakasema yadullahi maghlula, mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kukunjwa. Allah hatoi, hawapi waja wake. Allah bakhili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ghullat aydihim, imekunjwa Mikono yao. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kutokana na hayo ambayo wameyasema. Bal yadahu mabsutatan, bali mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala mikunjufu miwili. Hii ikawa aya inayoonyesha na au inayojulisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine ambayo inathibitisha vile vile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wasbir lihukmi rabbika, subiri katika hukumu ya Mola wako, subiri katika hukumu ya Mola wako. Fa innaka bi'ayunina, hakika yako wewe upo chini ya uangalizi wetu. Bi'ayunina, upo chini ya uangalizi wetu, upo chini ya macho yetu. Hii ikawa dalili ya kuonyesha Allah na macho, lakini macho ya Allah yanaendana na utukufu wake. Ishkalia ya watu wakiambiwa kwamba Allah ana macho, wanafananisha macho ya Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, na ni jambo ambalo halitakikani. Allah subhanahu wa ta'ala ana macho ambayo yanaendana na utukufu wake. Sasa hili linaweza likaja swali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaysa rabbukum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walaysa rabbukum bi'awar, wakati anamuelezea nani? Ad-Dajjal. Dajjal yeye anakuwa ni jicho moja, a'war. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sio nani? Sio a'war, hana jicho moja Allah subhanahu wa ta'ala. A'war, chongo. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na sifa ya chongo, na wakasema wa ahli sunna kwamba taarifu ya chongo ni kuwa na macho mawili, moja likiharibika linabakia moja ambalo ni nini? Chongo. Baadhi ya ahlusunna wal jamaa wakamthibitishia Allah kuwa ana macho mawili yanaendana na utukufu wake. Tuishi hapo katika, tuwe na tawqifia katika masala haya, hatuthibitishi mpaka tupate dalili wala hatukanushi mpaka tupate dalili katika masala ya sifati llahi wa asma'ihi. Kwa hiyo wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, hii ikawa dalili ya kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ana macho, lakini macho ambayo yanaendana na utukufu wake. Aya nyingine ambayo inathibitisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema yahsabuna anna la nasma'u sirrahum, hivi wanadhani hao kwamba sisi hatusikii zile siri zao, wanajawahum, na ile minong'ono yao, bala wa rusuluna, si hivyo mitume yetu na mitume yetu na wajumbe wetu, ladaihim, wako mbele yao, yaktubuna, wakiandika. Wakusudiwa malaika wawili ambao wanaandika mema na maovu. Hii aya inathibitisha usikivu wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao unaendana na utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala na usikivu ambao unaendana na utukufu wake. Vile vile katika masala haya ya hawa malaika wawili ambao wanaandika mema na maovu, naweza likaja swali kwamba hawa wanaandika mema na maovu, je, likiwa kitu sio chema wala sio kiovu kinaandikwa wapi? Baadhi ya wanazuoni au baadhi wakakubaliana kwamba hayo ambayo hayako katika mema wala hayako katika maovu yanaandikwa katika maovu, lakini wengine wakasema wakistadili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba wakaichukulia hii ndio dalili kwamba chochote kile alichotamka mwanadamu isipokuwa kitu hicho kinaandikwa na raqib wa atid. Kwa maana yale ambayo hayako katika mema yataandikwa wapi? Hayako katika mema wala hayako katika maovu yataandikwa katika maovu. Lakini wakale wanazuoni wengine wakiwa na hoja yenye nguvu, kwa sababu haya hizi akrab, yale mambo ambayo ya kipuuzi hayapo katika mema wala hayapo katika maovu. Haya Wakasema kwamba hayawezi kuandikwa katika mema wala hayawezi kuandikwa katika maovu. Kwa sababu gani? Kitabati lahu min al-lahu, kuandika yale mambo ya kipuuzi pia ni katika upuuzi, na Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na upuuzi. Kwa wao wakapita na kauli inayosema kwamba yale mema hayaandikwi katika maovu, yale ya aqrab haziandikwi katika maovu wala hayaandikwi katika mema. Na tunaendelea. Akasema bala wa rusuluna, si hivyo, na mitume yetu ya ilmu iko mbele yao, yaktubuni, inaandika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia yeye usikivu, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Na katika mambo mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi nayo waumini, sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonekana kwa wale watu wa peponi, kuonekana kwa wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria wao na kuwapa uwezo kuingia katika pepo yake. Na hapa pia si hatusemi kwamba mwanadamu naye alikuwa hana mashia, kwamba alikuwa hana option, kwamba yeye mwenye kutezwa nguvu kama anavyosema Murji'a na makundi mengine ambayo yaliyopotea, kwamba wao wanasema mwanadamu kama roboti vile, anapeleka remote, twende hivi, twende hivi, hana mashia. La, mwanadamu ana mashia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, wala hukurembea wewe ule mchanga hukurembea, hukurembea. Hapa inakataa, inakanusha kwamba mwanadamu yeye hakurembea, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakurembea ule mchanga. Tuhadhi kidogo, inaonyesha ile sifa kuwa yeye mwanadamu kuwa hakurembea au hakufanya kile kitendo, wama ramaita, wala hukurembea, wala kile kitendo hukufanya wewe, amefanya Allah, wewe tu mko kama roboti. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba mwanadamu pia ana mashia, ana matakwa ya kufanya kile anachokitaka, lakini kwa matakwa ya Allah ndio kinapita kile ambacho amekifanya amekitaka mwanadamu kufanya. Allah akasema idh ramaita, pale uliporembea. Kwa hiyo wama ramaita, wala hukurembea, idh ramaita, pale uliporembea. Mwanzo kimekanusha kitendo kwamba mwanadamu wewe hukurembea, huwezi kufanya kitendo, bali Allah ndiye anafanya. Lakini ikaja tena mbele ikathibitisha yale mashia ya mwanadamu kwamba idh ramaita, pale uliporembea. Kwa maana mwanadamu pia ana mashia, ana matakwa. Tunaelewana jamani? Tuko hadhi. Kwa hiyo masala kama haya, wa innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara, hakika yenu nyie mtamuona Mola wenu kama vile mnavyoona mwezi, lailatul badr, lailatu al-badr, kama vile mwezi mwandamo. La yudhamuna, hamtozungana zungana, la tudhamuna, hamtozungana zungana katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale ambao waliofanya mema katika dunia hatimaye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao watapata ile ziada ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama ayanan, wazi wazi, biabsarihim, kwa macho yao, kama yarauna shams, kama vile wanavyoona jua, sahwan, bila kizuizi. Watamuona yule kamziba fulani, yule kamziba fulani, la, watamuona Mola wao wazi kwa wazi, lakini watalipata hili wale ambao walijikita katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa biha sahabun, hakuna mawingu ambayo atakayozuia wao wasimuone Allah subhanahu wa ta'ala. Fayu'minuna alfitna, vile vile Waumini wanatakiwa waziamini zile fitna zinazopatikana. Haya pia ni katika masala ambayo yanataallaq na tauhid, zile fitna zinazopatikana katika kaburi, wa naimu, na zile neema ambazo zinazopatikana katika kaburi. Fa amma alfitna, ama miongoni mwa fitna, fitna za kaburi, fa inna nnasa, hakika ya watu, yumtahuna fi quburihim, watapewa mitihani katika makaburi yao. Fayuqalu lirrajul, patasema kuambiwa mtu, man rabbuka, nani mola wako wewe? Haya maswali ambayo ataulizwa mtu katika kaburi lake, man rabbuka, nani mola wako? Wama dinuka, na ni ipi dini yako wewe? Waman nabiyuka, na ni nani mtume wako? Nabii, ile neno nabii wanazuoni wa lugha wametofautiana, baadhi yao wakisema kutokana na fi'lu nabaa na baadhi yao wakisema kutokana na fi'lu nabwa. Wale ambao walisema kwamba imetokana na fi'lu nabaa, kwa maana wakatafsiri yule ambaye aliyepewa mambo makubwa na mwenye kutolea habari mambo makubwa. Summiya nabiyu li'annahu madha yunabbiu wa nubia, anatolea mambo makubwa na amepewa mambo makubwa, na hii ndio ikawa sababu ya yeye kuitwa nabii. Ama wale ambao wanasema mtokana na fi'il nabwa, wakatafsiri kwa yule ambaye alikuwa na daraja ya juu. Kwa wataulizwa maswali haya matatu, ni maswali matatu ambayo yamethibiti inda ahli sunna, wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa, ndio maswali haya tu ndio ambayo wameelezea. Ama yale ambayo wanaonyesha watu, ma imamuka, nani imamu wako, sina haya masala ambayo hayapo, ni watu tu wameazusha. Kwa masala haya Muislamu anatakiwa aamini, kwa sababu kuna watu wengi masala mazima ya kuamini masala kama haya wameenda kuongo naye. Utamkuta Muislamu mwingine mu'min na tuko naye katika swala, anakwambia akishasikia adhabu za kaburini, adhabu za motoni, ndugu yangu bwana, kama hizo adhabu ziko kweli, kazi ipo. Maana nisikia aya hizo zinazungumzia moto na hayo marungu ya kaburini, kama huo moto na hizo adhabu zipo kweli, shughuli yani mpaka sasa hivi ana miaka 50 30 anaswali, mpaka leo imani yake haijakuwa jaziman, ni yenye kukata moja kwa moja kwamba haya yote ambayo ameyaleta na kuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako. Akafika mahala akasema, ah, kama haya yapo haya, hizi adhabu kama zipo kweli, shughuli ipo, sababu amesikia adhabu zinaumiza. Kwa imani yake haijakuwa sawa. Usiwe na imani kama hii, kuwa na imani jaziman, imani ya kukata moja kwa moja, kwa maana yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea yale zile fitna za barzakh, fitna za kaburini, yote haya masala yanatakiwa uyaamini. Na mwingine utamkuta Muislamu kabisa kumwambia masala haya, wewe umeenda ukarudi, ulienda ukarudi wewe, uongo, tunadanganyana. Wengine wanakuambia bana, adhabu wapi, kifo umekufa. Mwana ukienda kufukua tuna watu wamekufa wamelala. Kitu hili hili ulikuta usiku la vijana limelala, lakini na vijana wewe mmoja wala vijana mijini mikubwa, wewe si ulilala wewe, tumekuja tumekuona umelala, vijana nani? Sasa mfano mdogo kama huu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuonyesha umelala na unaota na vijana watu, sembuse wewe watu kwenda kaburini kukuta mifupa kushangaa nini? Allah ameweza hili ashindwe lile. Kwa watu wawe na i'tiqad ya moja kwa moja kwamba mtu akiamini masala ya kaburini kwamba kuna adhabu na nini, aamini moja kwa moja na wala asiwe na imani yenye mashaka kwa masala haya. Kwa adhabu za kaburini zipo na Jambo lake ni kubwa, jambo lake ni kubwa. Akishaulizwa mtu huyu maswali haya matatu, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, fayuthbitu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anampa ithbat, anawapa ithbat alladhina, wale ambao amanu, walioamini biqauli thabit, anawapa kauli iliyokuwa thabit kwamba wanakuwa na uwezo wa kuyajibu maswali haya, wala hakuna hata mmoja atakayekaa akaenda kuhifadhi man nabiyuka Muhammadi, akakaa anahifadhi anahakikisha katika kichwa kile pale, aulizwe haya jibu la kutokana na zile faza zote hizo utazisahau, kwa sababu ni malaika ambao wenye kutisha, sauti zao kama ile mingurumo ya radi. Imethibiti hivyo anda nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wao wanafanya ghuluu, na sisi baadhi ya Waislamu wengi hatujui. Mtu kafa ndio kutafuta shekhe aje kusoma pale juu, anazungumza maneno ya kufuru kutokana sie tutaka kusoma Kiarabu. Lau tungekuwa tunajua Kiarabu tungejua yale anayozungumza. Alana yatika almalakani, hivi sasa nakujia malaika wawili, usiogope wala usikufadhaishe. Malaika wa Allah wasikufadhaishe. Kwa hiyo watu wanataka kujiaminisha na masala haya. Kwa adhabu za kaburini zipo na maswali hayo. Kwa yule ambaye alikuwa mwema katika dunia hii akafanya mema, akaepukana na mambo ya uadui, mambo machafu, mambo ya shirki, mambo ya bid'a, akajihimiza katika masala mazima ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kupita ile njia ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman naha manhahu naja, yule ambaye atakayepita njia ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atafaulu. Kwa mtu huyo yule aliyekuwa mwema katika duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atampa kauli thabit, ataweza kuyajibu yale maswali. Wa amma almurtab, ama yule mwovu mwenye mashaka, fayaqul, atasema baada ya kuulizwa yale maswali, fayaqul, atasema ha ha, kwa mfadhaiko, la adri, sijui mimi haya maswali sijui. Hata kama umejikitisha kukaa chini kwa hifadhi kama kukaa madini, ukifika pale kwa sijui. Fayudrabu, atapigwa bimirzabatin, kwa nyundo, min hadidin, inayotokana na chuma. Atapigwa na nyundo ambayo inatokana na chuma, atapigwa na nyundo ambayo inatokana na chuma. Na hii ndio ambayo imethibiti. Ima kuna watu wengine wanafanya ghuluu katika masala haya, wengine kuna joka ile na vichwa tisa hiyo, kiingia tu kwanza, ukipelekwa tu inakuja joka na vichwa tisa. Hajathibiti hapa. Kwa tuzungumze yale ambayo yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kushapigwa na rungu hilo au nyundo hiyo ambayo inatokana na hadidi chuma, fayasihu sayhatan yasma'uha kullu shay, atapiga ukelele, ukelele ambao utasikia kila kitu, ndege, wanyama, utasikia ukelele huo ambao anapiga mwanadamu baada ya kuadhibiwa. Illa al-insan, isipokuwa mwanadamu, ukelele huo hausikii. Walau sami'aha al-insanu lasu'iqa, lau mwanadamu angelisikia ule ukelele anaopiga ndugu yao pale anapopigwa na hii nyundo ya chuma, lasu'iqa, wangelifariki. Wanadamu wangelisikia ule ukelele unaopigwa na ule ndugu yao aliyekuwa mule kaburini, wangelifariki, wangekufa. Neno su'iqa inatokana vile vile kuzimia, lakini makusudio ya hapa siyaki na qarai inaonyesha kuwa wangelikufa.
Na masala haya Muislamu anatakiwa na awe nayo imani mutlaq, kwa sababu kuna imani mutlaq na mutlaqul iman. Imani mutlaq ni ile imani kamili, imani iliyotimia, imani ambayo inayompelekea Muislamu kuyafanya yale ambayo aliyohalalisha Allah na kuyaacha yale ambayo ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaitwa imani mutlaq. Na mutlaqul iman, iman mutlaqul iman ni imani ya kawaida. Mtu anaweza kuwa na imani na akafanya maasi. Na wanazuoni wameleta haya baada ya kuona baadhi ya makundi wao wanasema bana, iman yazidu wala yankus, inazidi wala ipungui. Kwa hiyo imani inazidi na inapungua, yazidu bitaa wa yankusu bil ma'siyah. Imani inazidi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na inapungua katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika masala haya na Muislamu kwa ujumla wanatakiwa wawe na imani mutlaq, imani ya moja kwa moja, imani ya moja kwa moja ambayo inampelekea mtu kuyafanya yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Baada ya hapo, fayaqumu nnasu min quburihim, baada ya kushapita sasa adhabu za kaburi na maisha ya kaburi, sasa inakuja kiyama. Allah subhanahu wanazuoni wametofautiana katika masala ya kupulizwa parapanda au baragumu. Parapanda, wakasema baadhi yao kwamba litapulizwa mara tatu, na baadhi yao wakasema litapulizwa mara mbili. Wale waliosema litapulizwa mara tatu wakasema litapulizwa mara ya kwanza kwa ajili ya kufadhaika, wanadamu watafadhaika, na litapulizwa mara ya pili kwa ajili ya kumaliza kila kitu, litapulizwa mara ya tatu kwa ajili ya kufufua watu wote kuelekea katika uwanja wa hisabu. Lakini pia wanazuoni waliosema litapulizwa mara mbili, litapulizwa mara ya kwanza kwa ajili ya fadhaa na kufisha kila kiumbe, na baada ya kupulizwa mara ya pili kitafufuliwa kila kiumbe kuelekea katika masala mazima ya kuhesabiwa. Kwa fayaqumu nnas, watu watasimama. Fayaqumu nnas, watu watasimama, min quburihim, kutoka katika makaburi yao, lirabbil alamina, kwa ajili ya kumwelekea mlezi wa viumbe vyote. Hufatan, wakiwa uchi, hufatan, wakiwa peku, muratan, wakiwa uchi, ghurla, wakiwa na yale maumbile yao ambayo waliokuwa nayo kipindi hicho yanatoka katika matumbo ya mama zao. Kwa hiyo tunaona vile vile tumetoka katika masala mazima ya tauhid asmaillah wa sifatihi, tukaona aya ambazo zinazoonyesha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye tukaingia katika masala mbalimbali yanayotokezea na Muislamu anatakiwa aitakidi masala hayo itikadi au kuitakidi kwa kukata moja kwa moja. Baada ya hapo, fatunsabu almawazin fatuzanu biha a'malu nnas. Baada ya hapo itasimamishwa mizani, itasimamishwa mizani kwa ajili ya kupima matendo ya watu. Walillahi alhamdu, katika adilla hapo inaonyesha mawazin ni jamu, ni imekuja kwa jamu na kuonyesha mizani itakuwa mingi, lakini imekuja jamu ya mawazin bi'tibari ma yuzan biha, kwa kuzingatia vile vinavyopimwa mule ndani, lakini mizani itakuwa moja, mizani ni moja, lakini imekuja kwa jamu mawazin kutokana na vile ambavyo vitakavyopimwa ndani yake ni vitu vingi. Utapimwa madaftari ya watu, utapimwa mema ya watu Yatapimwa matendo ya watu vile vile, watapimwa mpaka wapi? Ataletwa bouncer mwenye miguu yake, lakini uzito wake hautaushinda ubaya wa Mungu, ubao wa Mungu. Ile bouncer ile zito linaonekana zito katika dunia, lakini likawa ovu, ule uzito wake hautaushinda ule uzito wa bawa la Mungu. Kwa hiyo imekuja kwa mawaziri kuonyesha ni mizani mingi kwa kuzingatia yale ambayo yanayopimwa mle ndani. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna adhabu za kaburini ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa. Lakini pia tukitoka katika adhabu hizo au neema hizo kwa yule ambaye alijipamba na matendo mazuri katika dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza katika pepo yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yanatokea kwa yule ambaye thaqulat mawazinu, yamekuwa mazito ile mizani yake ya mema, yale mema yamekuwa ni mazito kushinda maovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani yao ya mema itakuwa ni mizito kushinda yale maovu yao, faulaika humul muflihun, hao ni wale ambao walifaulu, hawakujiingiza katika masala mazima ya shirki katika dunia. Sasa hivi shirki inatengenezewa namna na aina mbalimbali. Kijana au mtoto akionekana kafungwa ilizi yenye kamba nyeusi, ataambiwa bwana wazazi wake washirikina, anaenda kutafutiwa bangili ya shaba nzuri, anaveshwa yule mtoto. Unaona kabisa ni bangili ya shaba, ni urembo tu ameveshwa mtoto, lakini ni ilizi ambayo pengine Waislamu na tunao katika misikiti wanafanya haya. Wallahu a'lam, sijui anajiaminisha na nini. Wako tayari wao kukaa na kuishi milele katika moto Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wasijali hilo. Wako tayari wao kuswali hali ya kuwa washirikina, wakifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala habaa manthura, wako tayari na hilo na wala hawana shaka. Lakini pia vile vile faman thaqulat mawazinu, hawa walikuwa wanajikita katika masala mazima ya swala, na leo tunaona watu swala zao Ijumaa mpaka Ijumaa, swala ya Idi mpaka Idi, mpaka ifike Idi ndio tunatafuta kanzu na kuswali. Au mwingine kasikia bwana, leo msikitini hapo kuna harusi inafanyika msikitini hapo, baada ya harusi kuna mchele, baada ya kutafuta kanzu yake na msikitini. Masala haya tujiepushe nayo, kwa sababu tutaingia katika hasara ambayo tutakuja kuilaumu nafsi zetu. Kwa hiyo faman thaqulat mawazinuhu, basi yule ambaye kwamba imekuwa mizito mizani yake, wale ambao mizani yao imekuwa mizito, mizani ya mema yao imekuwa mizito, faulaika humul muflihun, hao ndio wale ambao walifaulu. Waman khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake imekuwa ni mepesi, mizani yake ya mema ni mepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, wao hao ni wale ambao waliopata hasara, walizotiwa wamezitia hasara nafsi zao, wewe wenyewe wao wenyewe hasara fi jahannam khalidun, katika moto Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa humu milele. Wao wamejivisha masala mazima ya shirk na wako tayari kukaa katika moto Allah subhanahu wa ta'ala. Katika i'tiqadi ambayo wako nayo Ahlus-Sunnah wal Jamaa ni kuwa yule ambaye anayekufa hata chembe ana chembe ya tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha atolewe baada ya kuwa shaka motoni, ashaungua, ashapita muda. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha watoweni, Akhriju man fi nnari man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman, yule ambaye watoeni katika moto wale ambao waliokuwa hata na punje ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake wabaki milele katika moto Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wao wamejiingiza katika masala mazima ya shirki katika aina yake yote, sawa sawa shirki hizo zikawa zaomba katika mizimu au Muislamu akawa akipata tatizo kwa waganga. Kuna mambo ukikaa ukiyafikiria inashangaza sana. Muislamu Allah amemjalia mara ya kwanza kupata watoto akapata wako safi kabisa, haumwi hata mmoja, wala umuone akiinua mguu wake kwenda kwa mganga, bwana, kwa nini kijana wako amezaliwa yuko safi wala haumwi? Haendi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapompa mtihani kijana wake, bwana kazaliwa magonjwa kila siku, huyo mganga mwanzo kamsahau yule ambaye aliyemletea ya watoto wake wako safi, lakini muda huu amempa mtihani, anaona kwamba yeye sasa hamfai, atafuta njia nyingine. Kwa tujiepushe na masala haya, kinyume chake tudumu katika masala mazima ya tauhid, tudumu katika masala mazima ya tauhid, kwa sababu tauhid ndio ambayo itakayokwenda kutusaidia na kuokoka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa faman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wale ambao mizani yao imekuwa ni mepesi, wao ndio wale ambao waliopata hasara au walizotia hasara, wamezitia hasara nafsi zao, lakini pia vile vile fi jahannam, katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni jahannam, khalidun, watakaa milele katika moto huo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa pepo na moto, ni viumbe viwili, ni viumbe viwili. Baadhi ya wanazuoni wanasema bwana, moto baadaye utakuja kuisha, kwamba ni kiumbe ambacho kitakuja kuisha. La, katika kauli ambayo haina nguvu, lakini pepo na moto ni viumbe ambavyo vitakuwa azaliyan, milele. Allah subhanahu wa ta'ala tangia viumbe hivyo viwili ni milele, vitakuwa ni milele. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameumba moto kuwa ni adhabu kwa wale ambao wao wamekuwa mbali na kumcha Allah na kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda katika dunia. Lakini pepo ni neema, ni malipo yaliyokuwa mazuri kwa wale ambao waliojikita katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia. Hivyo peponi Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa neema nyingi sana kwa wale ambao watakaomcha yeye na kumwogopa yeye, ikiwemo ni wanawake wazuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia wanaume hao. Wanazuoni katika vitabu vyao wanasema allati, wanawake ambao lam tatakathar thadiyuhunna, hazilali chini chuchu zao. Na huo ndio ugonjwa wa vijana wengi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia hawa wanawake wanaume ambao watakaofaulu na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na neema nyingi mbalimbali ambazo vijana wa Kiislamu wanapitilika nazo na kupotea katika dunia ambayo muda wake ni mchache sana. Ya dunya aqallu min alqalil, dunia katika kuna vitu vichache, vitu duni, basi dunia ni namba moja. Waashiquha, na kuipenda kwake dunia, kuipenda dunia na kuifadhilisha dunia, adhallu min adhalili, katika udhalili wa wazi kabisa. Kwa miongoni mwa udhalili wa wazi Muislamu kuifadhilisha dunia. Kwa Muislamu anatakiwa aitakidi yale mambo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea yatakayotokea katika masala mazima ya barzakh na masala mazima ya katika viwanja vya yaumul qiyama, ikiwemo birika ambayo Amekirimiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo atakayekunywa katika birika hiyo hatosikia kiu milele. Na haya yote yanakuwa baada ya wanadamu kupambana katika dunia, katika masala mazima ya kujitolea, katika masala mazima ya swala. Na hapa katika kujitolea, watu wengi tunafeli. Si kila yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali basi amempa uwezo wa kutoa. Na vile ndio utaona Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi akizungumzia kutoa, mwishowe anasema waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, yule ambaye amepewa hikma amepewa kheri nyingi. Hikma ni nini? Ni kujua kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ukitoe namna gani. Wangapi Allah subhanahu wa ta'ala amewapa na wanatoa katika njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala haridhii njia hiyo. Utamkuta mtu Allah amemfungulia, utaona wale watu njia za kibaa, hizo pombe zote atakazipigwe deki hapo, au mpe muongeze muongeze, haulizi kama kula aseme bado bwana blaza sijala asaidie mtihani. Mimi baba vipi toka unaomba omba, lakini akija mtu ana vipi hapo, wewe mtilie huyo. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima hikma, na hikma ni kitu muhimu sana. Yule ambaye amenyimwa hikma, basi amenyimwa kitu kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakuwa na mali na atazitoa katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wala hairidhii njia hiyo. Kwa hikma ni kujua kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, namna gani unaweza kukitumia kitu hicho, namna gani unaweza ukakitoa katika njia ipi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, masala haya ya tauhid ni masala muhimu sana kwa Muislamu kutaallaq nayo na kuyafahamu kiundani, kwa sababu Waislamu tunafeli sana katika masala mazima ya tauhid, hususan katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na hususan katika tauhidur rububia wa tauhidul uluhiyya, ambazo leo umekuwa ugomvi wa Uislamu. Yaani wewe ukitaka dai una ugomvi na waumini, simamia kidete katika tauhidu al-uluhiyya. Ndio maana mtaona makundi mengi ambayo yanalingania tauhidu al-rububiyya, kwamba bana Allah ndio ameumba mbingu, Allah yeye ndio ameumba miti, hii dawa haina shaka. Lakini sasa kuwatoe watu kwa vile ambavyo wanamwabudu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio ugomvi. Ndio ugomvi. Kuna baadhi ya watu wakipewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala wanachinja mganga, kwamba bwana lete kuku, anaenda anamtafuta kuku, anampelekea mganga, anachinja, anaenda kinyume na vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu wajue masala haya tauhid uluhiyya na yaelezwe kiundani kwa watu waachane na masala hayo, kinyume chake umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama vile khatibu wetu alipoanza kutuelezea katika masala mazima ya shirki, akagusa kipande akasema kuna baadhi ya watu wao hawakufurishi. Sheikh Muhammad sitakuelewa saa mbili na robo ni vipi?
Saa mbili kasoro.
Mashaallah. Kwa hiyo Sheikh khatibu wetu amegusia kipande muhimu. Kuna watu wao hawakufurishi wale watu wa masala haya ya shirki, na mwingine mpaka Wakristo anaomba, huwezi jua dini ya haki ni ipi mbele ya Allah, wewe fanya ibada zako, huwezi jua.
Huwezi jua wewe, unajua huko kwa Mungu. Yaani hana ile imani ya moja kwa moja. Uislamu alivyo, ishkalia Uislamu sasa hivi hivi. Mwingine naye akishaona maana unakataza masala mazima shirki. Mbona shehe fulani, wewe unajua kushinda shehe fulani wewe? Shehe wetu tunaenda naye mahali kaburini kwa sharifu tunaomba wote. Eh? Wewe nani wewe? Kwa hiyo miongoni mwa itikadi za wanachuo Waislamu wanatakiwa waitakidi kwa na waamini moja kwa moja kwamba yeyote anajiingiza katika masala mazima ya shirki, huyo amekufuru na ametoka katika dini ya Uislamu. Na yeyote anaitia shaka juu ya kukufuru na kutoka katika Uislamu, washirikina wale wanaomba asiyekuwa Allah, ikawa sawasawa anataka msaada kwa asiyekuwa Allah, ile misaada, kuna misaada imegawanyika. Kuna misaada ambayo mwanadamu anaiweza, lakini kuna misaada ambayo mwanadamu haiwezi. Ikawa mwanadamu anataka msaada kwa asiyekuwa Allah, kupata matatizo anaenda kwa asiyekuwa Allah. Tukisema kwa asiyekuwa Allah inajulikana kwa waganga na nini. Huyu yeye si Muislamu, kwa kitendo chake hichi kinamtoa kwenye Uislamu. Sasa akija mtu akitia shaka kwamba Wakristo wao, hujui wewe, Mungu ndiye anayejua. Mtu kama mshirikina, wewe unajua nini? Mungu mwenyewe ndiye anajua mbele ya haki. Na mbele ya haki. Subhanallah. Sisi tuna hukumu ile dhahiri yake. Huyu bwana kama mshirikina wala mshirikina. Sasa wewe unajuaje msala Mungu wewe baadaye? Unajuaje? Huyu kama mshirikina. Nadhani kama mshirikina sisi tunasema mshirikina, na yoyote anaitia shaka juu ya ukafiri wale washirikina, akatia shaka kwa maana mimi walillahi alhamdu nishawahi kuwasikia Waislamu wanazungumza kwamba huwezi jua kwamba pengine Wakristo ndio dini ya haki, pengine Waislamu ndio dini ya haki. Yote haya mawili yanayo, huwezi jua, kwa sababu hoja wanaitoa kwamba wewe ushawahi kumwona Mungu wewe, na pengine Mungu mwenyewe hata hayupo. Na kuna watu wanafanya dawa zao katika mitandaoni wanaelezea kwamba Mungu hayupo. Sasa mtu huyu unaweza kumuuliza, wewe una akili? Yeye akili ninazo. Atuonyeshe akili zako. Ah, ustazi unajua. Tuonyeshe akili zako, akili tunazo. Tuonyeshe akili zako. Ukishatuonyesha akili zako, sisi tutakuonyesha hapo kwa. Eh? Mtihani. Anaamini kwamba yeye ana akili lakini hajawahi kuziona. Lakini anashindwa kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo lakini hajawahi kumuona. Kwa hiyo ni mtihani ndugu zangu katika imani. Mtihani uko mkubwa. Kwa Waislamu, jambo la mwanzo ambalo wanatakiwa walijue, maarifatul ilahi bitasdidi, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya usawa, katika masala mazima ya tauhid, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi, yuko karibu, anasikia yale maombi yetu, lakini huu karibu, huu maiya, upamoja na wanadamu hauharibu ule uluu wa kuwa kwake juu, kwamba Allah sasa yuko pamoja na wanadamu, hayuko juu. Hizi ni itikadi za nani? Za Firaun. Firaun pale alipomwambia ya Haman ibni li sarhan, nijengee mimi mnara, la'alli, huenda mimi, nasemaje? La'alli, ili ablughu al-asbaba, nizifikie njia. Hii takidi ya kuwa hii imani kwamba Allah yuko pamoja, yuko popote, hayuko juu, ni itikadi ya Firaun pale aliposema ya Haman ibni li sarha, eh Haman, nijengee mimi mnara, la'alli ablughu al-asbab, ablughu asbab, ili nipate kufikia zile njia, asbab as-samawati, njia za wapi? Za kuelekea wapi? Mbinguni. Ikaendelea
فأطلع إلى إله
fa attali'a ila ilahi Musa, ili nikapate kumuona huyo Mungu wake Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhib, na mimi ninamdhania huyu Musa ni Muongo. Kwa hii itikadi ya Firauni kwamba Allah hayuko juu, yuko popote, na hizi itikadi zinaenea. Kwa kuwa tunazungumzia masala ya tauhid na haya lazima tugusie. Ule umaia kuwa pamoja na Allah na sisi. Idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun, mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, mimi nipo karibu yao, ninajibu yale maombi. Ule ukaribu wa Allah na wanadamu, sio kwamba Allah hayuko juu. Huu ukaribu hauharibu nini ule uluu wa kuwa Allah yuko juu. Allah yuko juu na atabaki kuwa juu. Kwa hiyo hizi itikadi za kuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko popote ni itikadi ambazo aliyokuwa nazo Firaun, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na itikadi hizo, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa haya machache ambayo nimeyafikisha kwenu nyinyi, pale ambapo nimekosea basi ni kutokana na uchache wa elimu yangu na kutokana na yale makosa ya binadamu wangu, na pale ambapo nimepatia basi pachukueni na mkafanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala